Haya, maswali yamekuwa ni mengi bwana. Vipi Yanga atatoboa? Hilo ndio swala ambalo wengi wanakuwa wanajiuliza hivi sasa. Ni fainali ya kikubwa, fainali kwenye upande wa kombe la shirikisho. Tunasema kwamba ni fainali ambayo huwa mara nyingi ukiwa vibaya unatandikwa, mara nyingine ukiwa vizuri pia unaweza ukajikuta umetandikwa vile vile. Kwa sasa kuelekea kwenye fainali hiyo, mimi hapa nilipo nahesabu tu dakika tu, maana najua zimebaki tu dakika chache ama masaa machache kuelekea kwenye fainali hiyo. Sasa kwa upande wa klabu ya Yanga wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana, na mimi hapa nina majina ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa fainali huo dhidi ya USM Alger, mchezo ambao utaanza majira ya saa 4 kamili za usiku. Na hapa ninayo orodha ambayo nitakwenda kukutajia kama kawaida wachezaji ambao watakosekana. Lakini pia kabla sijakutajia orodha hapa, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR, karibu tuweze kuangazia hapa. Abdu Twaribu Msheri ambaye ni golikipa yupo ndani ya klabu ya Yanga, taarifa ni kwamba atakosekana. Hii ni kutokana na majeraha yake ya muda mrefu, jambo ambalo pia likawafanya Yanga wamsajili Metacha Mnata. Lakini pia golikipa Eric Johora, naweza nikasema mwamba huyu na ana shida, amekuwa si mchezaji ambaye anapata nafasi ndani ya kikosi cha kwanza. Yaani ukimwona Eric Johora ndani ya mchezo, basi jua kuna mambo ambayo hayapo sawa, ama kuna kitu ambacho au Abdulwaribu hayupo, Metacha hayupo, au Diarra pia, au kocha tu ameamua, na pia atakosekana. Lakini pia David Bryson, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, ataendelea kukosekana kutokana na majeraha yake. Sawa. Lakini pia ukiachana na David Bryson, Abdalla Shaibu Ninja naye pia ataendelea kukosekana, hakuna mechi ambayo anapata nafasi kwa upande wake. Lakini pia Mamadou Doumbia, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, atakosekana. Wakati huo pia kwa upande wa Khalid Aucho kuelekea kwenye fainali, naye pia atakosekana, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, baada ya kuwa ni mchezaji ambaye ana kadi nyingi zaidi za njano. Unajua alikuwa na kadi 6 za njano, kwa hiyo zinamfanya akose michezo miwili ambayo yote ya fainali anakosa kwa upande wa Khalid Aucho. Kwa hiyo naye pia atakosekana kama kawaida. Lakini pia taarifa ambayo inasema kwamba Stephane Aziz Ki ni asilimia 50 kwa 50 kuwepo au kutokuwepo kutokana na hali yake namna ambavyo ilivyo. Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga, kwa hiyo atatazamwa zaidi. Lakini pia bwana mdogo Dennis Nkane naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo, hasa pia kutokana na namna ambavyo mwalimu anaona ukubwa wa mechi hiyo na anaona kabisa kwamba kwa upande wa Nkane amemweka nje. Lakini pia Crispin Ngushi licha ya kusafiri na timu naye pia atakosekana. Wakati huo pia Dickson Ambundo naye pia ni mchezaji ambaye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji wa klabu ya Yanga ambao watakosekana, lakini pengo kubwa ni kukosekana kwa Khalid Aucho, maana watu waliona shughuli namna ambavyo ilikuwa kwa Mkapa, sasa mpaka ugenini anakosekana. Kwa hiyo watu wanaendelea kushika vichwa baada ya Aucho pia kukosekana kwenye mechi ya fainali nyingine hiyo. Kwa upande wako, kukosekana kwa wachezaji hao itawafanya Yanga waendelee kupata shida na kupoteza mchezo kama ilivyokuwa pale Dar es Salaam. Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Kikubwa ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Kumbuka kwamba Facebook na Instagram natumia Chicharito JR Presenter. Shukran.